Karibu sana tena katika maombi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ninakukaribisha, Mkenya ama mgeni aliye katika nchi yetu, karibu sana tuweze kushirikiana kuombea taifa letu la Kenya, ili kila mmoja wetu, mimi na wewe, tuweze kuwa na afya njema, tuweze kuwa na maarifa, tuweze kuwa na amani, tuweze kuwa na uongozi mzuri, tuweze kuwa na ulinzi na udugu katika nchi yetu ya Kenya. Sasa tunaanza kuombea viongozi sawasawa na neno la Mungu. Tunaanza na rais wetu pamoja na deputy wake pamoja na wapendwa wote wa familia zao, tunawaweka mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea kila mmoja wao, ukamuongoze na ukamlinda na ukamwezeshe kutenda yale yatakayokupendeza wewe Mungu, na pia yale ambayo yatatusaidia sisi tulio katika nchi ya Kenya na yale yatawasaidia wao kama viongozi. Na pia tunaomba kwa ajili ya kila kiongozi katika nchi ya Kenya, awe kwa serikali ama upinzani, tunaombea kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Na pia tunaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ni mwananchi ama mgeni aliye katika taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaokuamini Bwana Yesu, tunakuomba ukapate kuwapa afya njema. Sasa tunaachilia uponyaji sawasawa na neno lako ulilotuambia kwa Matthew chapter 10 verse number 1. Ulituambia ya kwamba umetupatia nguvu na amri ya kuponya magonjwa na maradhi yote na maumivu ya kila aina, na tutoe mapepo yaondoke kwa watu. Na sasa tunatoa mapepo yote yaondoke kwa wapendwa wote wanaokuamini Bwana Yesu walio katika nchi ya Kenya. Maroho machafu tunayaamrisha yatoke kwa watu, mapepo ya magonjwa, maradhi, udhaifu, uchungu, matatizo, manjini tunayaamrisha yatoke katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba amani kwa viongozi na afya njema, amani kwa wananchi na wageni wote wanaokuamini Bwana Yesu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawaongoze na akawasaidie waweze kufanikiwa kukupendeza, wasaidike wao na pia wasaidie kila mmoja na nchi yetu ya Kenya, tuweze kuishi na undugu na amani. Hatutaki kufungwa na kifungo chochote cha yule muovu. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa kubeba mizigo ya yule adui, tumekataa masumbuko. Bwana Yesu, tunakukaribisha uweze kutupumzisha katika jina la Yesu Kristo. Na sasa mpendwa, wewe ambaye unaomba pamoja nami na kuombea uponyaji, pokea uponyaji wako, pokea afya njema, na kuombea Mungu akujaze Roho Mtakatifu uweze kuomba Mungu na pia uweze kuwa na amani na uweze kufanikiwa kifedha, na kuombea uweze kumpendeza Bwana Mungu wetu katika Kristo Yesu, na kuombea uweze kufanikiwa wewe, na kuombea uweze kutumiwa na Roho Mtakatifu kuwagusa maisha ya watu wengine kwa njia nzuri inayompendeza Mungu, na ukahubiri Injili katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Na sasa ninataka kila mmoja ambaye umesubscribe katika channel hii yetu ya maombi ya uponyaji na ukombozi na amani na mafanikio katika jina la Yesu Kristo, na kuombea uweze kuinuka na kuangaza. Siku ya leo iwe siku yako ya baraka sawasawa na neno la Bwana kwa kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22. Baraka ya Mungu ikutajirishe katika jina la Yesu Kristo. Namba ya simu ni 0723587798. Unaweza wasiliana na mimi kupitia WhatsApp niweze kukusaidia kwa neno la Mungu ama kwa maombi, na utapona na utakuwa na afya njema na utakuwa na amani na mafanikio. Kwa jina la Yesu, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana uko juu yako. Kenya, pokea amani. Kenya, uwe na amani na uwe na mafanikio. Viongozi na kila mwananchi na hata wageni, kwa jina la Yesu Kristo na kubariki na ninawabariki nyote. Amina. Karibu sana tena katika maombi ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ninakukaribisha, Mkenya ama mgeni.